Mshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna anavyojali maisha ya wananchi wake. Dunia leo inaharibika na mabadiliko ya tabia nchi. Leo mvua ambazo kunategemewa na wakulima zinyeshe kipindi kilichozoeleka hazinyeshi, zinanyesha kipindi tofauti. Kwa hiyo mazao yetu yanakosekana sababu mpango wa kulima unakwisha, unakufa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mvua haziji kwa wakati. Madhara yanatokana na nini? Madhara yanatokana na mkaa, ni hewa ya ukaa ambayo ndiyo inakwenda angani na inaharibu utaratibu mzima wa mvua. Kwa hiyo dunia imeamka. Dunia imeamka kutaka kubadilisha athari hii na kuifanya dunia irudi katika mazingira yake mazuri. Mama Samia ni mmoja wa mazingira wa katika dunia. Yeye alishawahi kuwa makamu wa rais na katika majukumu yake ilikuwa kuhakikisha kwa mazingira ya taifa letu yanalindwa. Maelekezo yametolewa, taifa letu nalo sehemu ya dunia kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Leo tumegawa majiko haya kwenye eneo lote ambalo tukikwenda leo, majiko 200. Majiko haya yanapewa mama lishe ili na wao waokoe maisha yao. Tafiti zimeonyesha mtu anayetumia jiko la mkaa au kuni kwa siku inakuwa kama amevuta sigara 300 kwa siku, na hii ni hatari kubwa sana. Gharama kubwa zitatumika kwa mgonjwa huyu na gharama kubwa zitatumika na serikali. Kwa hiyo kwa majiko haya watu watakuwa salama na taifa letu litakuwa salama kwenye masuala ya mazingira. Napongeza serikali, nampongeza Mama Samia. Tunaendelea, tunajua bado hatujakidhi mahitaji kamili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini tuko katika hatua nzuri, tunakamilisha na kuhakikisha Tanzania itakuwa na hewa ya ukaa sifuri kwa siku ambazo zinakuja mbele.
Tunatoa shukrani za dhati kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wetu wa serikali wakati wote wamekuwa wanaunga mkono wafanyabiashara ndogo ndogo. Leo wamekuja kuwasapoti mama lishe na baba lishe walioko Machinga Complex. Kwa kweli ni hatua kubwa sana ambayo imefanyika ya kuweza kuwakomboa wamama hawa na wababa hawa ambao siku zote walikuwa wanapika kwa kutumia mkaa, wengine wanatumia kuni, wanahatarisha afya zao, lakini pia wanapata kipato kidogo. Gharama wanazotumia ni kubwa sana za mkaa, muda, lakini pia na uchafuzi wa mazingira. Leo wamekuja kuletewa majiko ya gesi. Kwa kweli haya majiko ya gesi tunaamini kabisa kwamba sasa yanaenda kumgomboa huyu mwanamke ambaye anatumia jiko hili kwenda kupika chakula. Atapika kwa wakati, lakini kwa usafi. Majiko ni ya kisasa, lakini pia tutatunza mazingira ya soko. Naomba nitoe rai kwa wale wote ambao wanauza mihogo, chipsi kando kando ya barabarani, hasa Kawawa iliyokuwa mpya yenye mwendo kasi. Ukiona wameweka pavement ni kwa ajili ya watu ambao wanapita kwa miguu. Naomba nikikukuta na karai lako unakaanga chipsi, unachafua mazingira kwa yale mafuta ambayo yanamiminika pale, kwa kweli sitakuelewa na kuomba kwa fursa hizi ambazo ziko, hebu ingia sokoni, ingia sokoni ukaboresha maisha yako. Acha kuhangaika kwenye maeneo yasiyo salama na yasiyo rasmi. Njoo sokoni, tizama serikali ambavyo inawasaidia wafanyabiashara kuweza kuondokana na umaskini. Maana kupata jiko, mama lishe anapika kisasa, baba lishe anapika kisasa, lakini pia ni kwa haraka. Kama baba lishe na mama lishe walikuwa wanapika kwa kutumia muda wa masaa 2, sasa wanaweza wakatumia kwa muda wa nusu saa. Kama alikuwa anapika chai mara moja asubuhi chupa mbili, lakini na hakika atapika chupa nne, kwa sababu mtu atakayekuja tena chai imeisha, ni dakika kidogo amechemsha chai na ameweza kuuza tena. Kwa hiyo kipato cha huyu mfanyabiashara mdogo kitaongezeka, lakini pia tutaleta tija.